Matokeo ambayo tuliyatarajia na tulizungumza awali kwamba ili Simba wasitafute visingizio waweke kikosi chao kamili. Hili nilizungumza, nadhani baadhi ya wanahabari wanajua, kwa maana kwamba tayari tulikwisha watathmini Simba, tulishawaona uwezo wao mdogo sana kwetu. Kwa hiyo tulikuwa na kila sababu ya kutamba tulivyoweza, kwa sababu uwezo wa kuwafunga tulionao. Na ninadhani umeona mpira ulioucheza. Angekuja mgeni hapa hii leo, anavyosikia wakijinasibu, labda amekuwa akiwasikia tu kwenye vyombo vya habari, akaambiwa nani Ruvu Shooting, nani Simba, angesema wale waliovaa bluu Simba wale, kwa sababu tu ya wao wanavyojinasibu kwamba wanaweza. Sasa mtu mgeni asiyewajua angekuja kuangalia hii mechi leo akifikiria kweli kwamba Simba wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira, basi angesema Ruvu Shooting ndio Simba. Ni kikosi kipana wanasema, lakini asipokuwepo mchezaji mmoja wawili wanalia. Sasa waulize upana wa kikosi chao uko wapi? Wamepanuka wapi? Nyuma, mbele, pembeni, au ni wapi ambapo wamepanuka? Kikosi kipana kiko wapi? Wanasema wana mpira biriani. Unajua sisi Watanzania hatukuzoea kula wala kupika biriani. Sasa mnajipa mambo makubwa ambayo Watanzania hawawezi kukipika wala kukila. Matokeo yake ndo haya hapa, watu wanaendesha mpaka wanashindwa kushikilia nguo viunoni. Hii leo watu hawalali, tayari wako katika shida na matatizo. Mimi niwaeleze Watanzania, Ruvu Shooting tunataka ubingwa msimu huu. Huyu ni bingwa mtetezi na ndiye huyo Watanzania wanampa upatu kwamba atakuwa bingwa, atakuwa bingwa, atakuwa bingwa. Lakini sasa mabingwa tunaokuja tayari tumeshamshughulikia bingwa wa mdomoni. Bingwa wa mdomoni kwa maana kwamba mnampa kile ambacho hastahiki kupewa. Ruvu Shooting tunadharaulika sana kwamba ni timu ndogo, ni timu ambayo haina uwezo, ni timu ambayo haiwezi kucheza na timu kama Simba. Lakini kwa kweli sisi ni vijana ambao tuna uwezo katika kucheza mpira, na hii leo kuna maandiko katika Biblia zamani yanasema, waheshimuni wazee, waheshimuni wazee kwa sababu kwao mwaweza kupata faraja. Sasa tumewaheshimu wale ni wazee mara mbili. Kwanza.